Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Naam, tuende kwenye hadithi ya pili mbio mbio hata kama ni mgizo.
Bab adab an-nawm wal-ittija.
Naam, hii tutapita mbio pia. Adabu naum wal ittija. Dini haikuacha kitu zamani. Adabu za kulala na adabu za kushegama. Kuna wakati mtu iwe mchana iwe usiku unaamua acha tu nishegame chumbani kwako. Sijakusudia msikitini eh? Unapokuwa umeshegama kuna adabu, dini imetufunza namna utalala aje. Naam. Na hii ni faida ya 104.
Hal al-adhkar tawqifiyya am yusakh ziyada hal yasughu ziyada wan naqs fiha?
Hali al-adhkar? Naam. Au yasughu ziyadatu? Naam, ndugu zangu Waislamu, na hasa hapa natoa nasaha yangu ya kwanza kwa talabatul ilm, kwa wale ambao tunataka ni wanafunzi wetu na kwa Waislamu kwa ujumla. Shekhe anatuuliza swali hapa, anasema hali al-adhkar tawqifiyya, je, dhikri hizi dhikri tunazomdhukuru Mwenyezi Mungu, tunapomtaja Mwenyezi Mungu ni tawqifiyya? Neno tawqifiyya katika Kiarabu maana yake ni invariable. Je, dhikri hazibadiliki? Yaani kwa lugha nyingine, baada ya sala watu wasema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Una uwezo wa kuweza kuibadili ukaleta nyingine kinyume ya zile zile alizotaja Mtume kwamba hizi ndio adhkar fi duburi salati, na zile zinajulikana. Je, inawezekana mimi nikaacha zile nikaleta zingine? Majibu ni kwamba hapana. Adhkaru ni tawqifia, dhikri ni kwamba hazibadiliki, hazibadiliki. Alitaja Mtume hizi za kulala, usizilete wewe fasi ya kula, utazisoma ukitaka kulala. Alitaja hii ya kuingia nyumbani, usilete wewe wakati unaingia ndani ya gari. Sio kama naeleweka? Ni pale pale alifunza Mtume, kwa sababu dini haibadiliki. Mfasiri wa dini ni nani? Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo shehe anauliza swali la pili, am yasughu ziada, je, dhikri inakubali uongeze? Mfano mdogo, tumefunzwa na dini baada ya sala tunasema subhanallah mara ngapi? 33. Je, wewe ukiamua kusema mimi napiga 40, sheria nakubali? La. Eske nimeeleweka? Ndio sababu haya. Tumesema Allahu akbar mara ngapi? 33. Amin naksu fiha, inakubali tupunguze, useme mimi sipigi 33, mimi napiga 30. La. Ndio maana wale wenye kupiga kwa mikono, wale wenye kupiga kwa tasbihi, muwe makini. Maana kuna wakati mtu anapiga na kidole kinateleza, hajui kafika ngapi. Tutaonana inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullah, yumo tu. Acheni ushapu wenu kwenye dini. Sio kama naeleweka? Alhamdulillah. Na ndio vile vile kuna dua alizofunza Mtume Muhammad ambazo Mtume aliziomba dua, hapana dhikri sasa utajwa. Zile dua na wewe ukihifadhi usiongezi. Mfano mdogo, iko dua Waislamu wengi wanaijua inaitwa khutbatul haja. Sasa inajulikana eh? Mara nyingi Waislamu wasiozoea ile wanapenda kuisoma kwenye harusi. Anaitwa mtu ameshikana pale mikono, bida nyingine ile, maana ni bida. Watu wameshikana mikono na yeye anaona nimechelewa, anakuja anatia yao kwake juu yao. Anaipiga pale, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa mpaka mwisho ule. Hiyo ndio inaitwa khutbatul haja. Kuna vijana ambao wana tabia ile wanachopeka na maneno yao na wenyewe. Kwa sababu khutbatul haja kwa aliyesoma anaijua inaanzia wapi na inaishia wapi, na anajua ni maneno gani yamo, kwa sababu ile sio kitu unajifikiri wewe, kaisoma Mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo haijuzu wewe kuongeza, haijuzu. Mtume alishia hapo, ishia hapo. Kama utataka kuomba zako, sikia hapo unakijua, omba, nani amekuzuia? Lakini usilete ile inajulikana ukaiomba. Eske naeleweka? Na ndio maana sana usia wangu kwa mashehe, usia wangu kwa maustadhi shuleni na kwa wale wanafunzi wetu. Haya nazungumza sio tu mimi na wanasi na Shekhe Albani hapa ameyasema. Ikra walad.
An al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu.
Naam, Al-Bara ibn Azib sahaba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na anajulikana ni mmoja miongoni mwa wale waliozaliwa Madina na ni sahaba mashuhur, tena alikuwa ni shujaa. Alizaliwa Madina miaka 10 kabla ya kuhamia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Madina, na kwenye vita vya kwanza kati ya Waislamu na Washirikina, nikimaanisha vita vya Badri. Istasgharahu nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume alimkatalia asendi kupigana kutokana na umri wake. Kama mmenifuata vizuri, tumesema alizaliwa miaka 10 kabla ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Kwa lugha nyingine, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina ni mwaka wa 622 sawa na miaka ya kileo, ambao ndio mwaka wa kwanza wa Kiislamu, na vita vya Badri vilitokea mwaka wa pili wa 623. Huyu alikuwa hajabaligh, umri wake ulikuwa bado uko chini kidogo. Mtume akamkatalia akamwambia wewe usikwenda kupigana, lakini kijana kwa sababu ya kutaka pepo na nini alikuwa yuko tayari kwenda kupigana. Kwa hiyo vita vyake vya kwanza ambavyo alishiriki ni vile vilikuja baada ya hapo, ambao ni vita vya Uhud, ndio alishiriki, na wakati huo inasemekana alikuwa na miaka karibia ya miaka 15, akawa amepambana mwingine, na kwenye uhai wake huyo wa miaka 7 aliyoishi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Madina, alishiriki pia vita 15 kunako jihadi pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya mtume kufishwa, huyu jamaa Allah subhanahu wa ta'ala alimpa umri mrefu. Mtume alikufa ni mwaka wa 11 wa Kiislamu, mwezi wa Rabiul Awwal ambao ni mwezi wa tatu, kwenye tarehe 12, na ilikuwa ni siku ya Jumatatu mwaka wa 11. Lakini huyu Al-Bara ibn Azib alikufa mwaka wa 71. Hebu fikiria, kuanzia mwaka wa 11 kafa mtume, yeye kafa wa 71, maana yake ni zaidi ya miaka 50 na 60 huko aliishi. Na ndio maana hadithi nyingi amezipokea na amezifikisha kwa matabi'in, wale waliosoma kwake, waliomuona, kwa sababu Allah alimjalia akawa aliishi muda mrefu na akafikisha ilmu aliyofunza Mtume Muhammad. So, na alijulikana kuwa alikuwa ni shujaa, alikuwa haogopi. Hata baada ya mtume aliongoza nyingi miongoni mwa jihad ambayo alikuwa anateuliwa na viongozi, yeye ndo alikuwa kama amiri jeshi, na nyingi alhamdulillah alishinda. Allah amridhie. Anasema nini?
Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha awa ila firashihi nama ala shiqqihi al-ayman.
Naam, anatuambia kwamba ilikuwa desturi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha awa ila firashihi, pindi ambapo anajielekeza kulala, sehemu yake ya kulala, mtume alikuwa anafanya vitu vitatu vifuatavyo. Cha kwanza, mtume alikuwa anachukua udhu, alikuwa anatawadha kabla ya kulala, udhu kama huyu udhu ambao tunatawadha mkusali. Kisha baada ya kutawadha, la pili alikuwa anafanya mtume nama ala shaqihi al-ayman, alikuwa anaanza kulala akilalia ubavu wake wa kuume, sehemu ya kulia. Chukua mkono wake mtume alikuwa anaweka hivi, alafu analalia ubavu wa kulia, na ni sunna na inakuwa ni bora hasa unapokuwa hata na usingizi wa usiku, kwa sababu ili na estoma iwe free kwa kusaga. Nadhani tulishaonyeshana kwamba dini inatukataza kulalia tumbo. Hilo ilikuwa ni la pili, mtume anafanya analalia ubavu wa kuume. La tatu ilikuwa desturi yake, anafika naomba dua, na ndio hiyo anahitaji hapo Sheikh. Aha, thumma qala, anasema nini?
Thumma qala Allahumma aslamtu nafsi
Alikuwa anaiomba hiyo dua, na ziko nyingi ambazo zimepokelewa katika adhkaru naum, dua za kutaka kulala. Miongoni mwa hizo ni mtume alikuwa anaomba dua, anasema Allahumma aslamtu nafsi ilaik, ewe Mola wangu, hakika mimi nimeisalimisha nafsi yangu kwako.
wa wajjahtu wajhi ilaik
Naam, na uso wangu nimeuelekeza kwako,
wa fawwadtu amri ilaik
na mambo yangu yote ya Rabbi nimekukabidhi wewe.
wa alja'tu dhahri ilaik
Naam, wal jatu dhahri ilaika, na mgongo wangu nimeusegamisha kwako,
rahbatan wa rahbatan ilaik
kwa matarajio na kwa kuokopa wewe.
la malja wa la manja minka illa ilaik
Naam, hakuna kimbilio wala uokozi isipokuwa kwako.
amantu bikitabika alladhi anzalt
Nimeamini na nakiamini kitabu chako ulichokiteremsha, kimaanisha Qur'an.
wa nabiyyuka alladhi arsalt
Naam, wa nabiyuka alladhi arsalta, na nabii wako ambaye uliyomtuma. Malizia tena ile, rudia. Wa nabiyuka,
wa nabiyyuka alladhi arsalt.
naam, na nabii wako ambaye uliyomtuma. Kwa nini nimeambia arudie? Kwa sababu mtume wetu Muhammad ana vyeo hivyo, ni rasul na ni nabii. Tushakatoa tofauti hapo maana yake. Kwa hiyo kwenye hadithi hapa mwisho mtume alikuwa anasema wa nabiyuka alladhi arsalta, Na nabii wako uliye mtuma. Ambaye huyu nabii ni nani? Ni nani? Mimi nataka jina, ni nani? Ni Muhammad sallam. Kwa nini hakusema na Muhammad uliyomtuma? Kwa nini hakusema na mimi ulionituma? Maana hii dua alikuwa anasoma nani? Mtume. Kwa nini hapa asemi nimeamini na mimi ulionituma, lakini akasema na nabii uliyomtuma? Moja hili. Mtume alikuwa anasali kama tunavyosali kwenye tahiyatu ndogo na kubwa, kuna kipengele pale ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Bila shaka Muhammad anahitajwa hapa ni yeye, si ndio hivyo? Kwa nini asemi wa ashhadu anni rasulullah? Lakini kwa moyo na kutamka kwa nia kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu ni mmoja, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Na yeye alikuwa anasema Muhammad ni mtume wa Mungu. Ibilisi asicheze na akili yako ukazana kwa anasema na mimi ni mtume wa Mungu. Ndio kile kichwa cha mafunzo kwamba al-adhkar tawqifiyya ni invariable, habadili kitu hata hiki hata kimoja. Na yeye alikuwa anatamka hivyo wa Muhammad Rasulullah, na hapa akasema wa nabiyika alladhi arsalt, na nabii wako uliyemtuma nimemwamini. Dalili soma chini.
Qala muhaqqiq sahih Riyad as-Salihin
Naam, ambaye ni Sheikh Naam, Salim al-Hilali ambaye alifanya tahqiqi ya kitabu Riyadhus Salihin, akaongeza akasema nini?
Salim al-Hilali. Zada fi sahihain.
Naam, katika Sahih Muslim na Bukhari kwamba ukiisoma hii hadithi kuna ziada, yani kuna ziada kwenye maneno hapa ya Mtume Muhammad sallam kwenye kisa nini?
Faradatuha ala nabii sallallahu alaihi wasallam.
Naam, anasema kwamba ziada yenyewe ipo. Mpokezi wa hii hadithi ambao kujutu tumemtaja ni nani? Albara ibn Azib, na msisahau hili. Anasema nilipoisoma kwa Mtume Muhammad salam, alipofika hapa falamma
Falamma balaghtu
balagtu, naam, nilipofika kwenye hii dua nikasema wa amantu bikitabika alladhi, huko mwisho, na nimeamini kitabu chako ulichokiteremsha.
amantu alladhi anzalta.
Tumesema ni kitabu gani? Qur'ani. Aha, qult, nikasema wa rasuluk, ambayo kule juu tulisema nini?
Qultu wa rasulu wa nabii
Wa nabiyik. Kule juu imeandikwa ni wa nabiyik. Sasa kwenye upokezi mwingine kwamba alipofika hapa baada ya kusema nimeamini kitabu chako, kuliko kusema wa nabiyik, nikasema wa rasuluk. Qala, yani Mtume Muhammad sallam akasema nini?
la
Akasema hapana, sio wa rasuluk.
wa nabiyuka alladhi arsalta.
Akasema sema wa nabiyuk. Juu ni tauqifia, haibadiliki. Mtume akamkosoa sahaba wake, usibadili, sema wa nabiyuk. Na ndio maana mjilinde sana. Unaijua dua, unaijua isome, hauijui acha. Sio nimeeleweka? Maana wewe kuna wakati mwakili yako, kwani nabii si ndio rasuli? Unakuja tu mbele ya watu na la yajuz. Lazima uwe na uhakika. Naam.
Waqala Sheikh al-Albani rahimahullah
Nasiruddin Al-Albani anatupa faida, anasema nini?
mu'alliqan ala dhalik
Kwenye hii hadithi anasema fihi tanbih qawiyun, anasema hapa kuna zinduo kubwa kwamba dua na dhikri ni tawqifia, hazibadiliki.
fi tanbihu qawi ala anna al-awrad wal adhkar tawqifiyya fa inna lafdh ar-rasul
Aamu min lafzi nabii, kwa sababu neno rasul ni pana kuliko neno nabii. Lakini pamoja na hivyo
wa ma dhalika raddahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam.
raddahu nabii, mtume alimzuia sahaba akamwambia sio rasul, ni nabii. Pamoja na kuwa maana al-Bara radhiyallahu anhu qala sahwan lam yataamadahu, alilisema hilo rasul kwa kusahau, si kwamba alifanyia kusudi, lakini mtume akamkorija akamwambia sio rasul, wa nabiyika alladhi anzalta. Kwa hiyo Sheikh anasema Nasiruddin al-Albani, maana anajulikana ni nani, anasema nini?
Fa aina minhu ulaika almubtadi'a alladhina
Naam, anasema Sheikh, ona sasa maajabu wale watu wa bida wanafanya nini?
la yataharrajuna minhu min ay ziyada fi dhikr.
Ayi ziada fi naam, watu wa bida tabia zao kama anavyosema Sheikh, hawaji wanachunga sana hivi vitu. Kwa hiyo hata akisoma dua au zile nini zao adhkaru jamaa zile kwa pamoja, kama pataongezeka cha kuongezeka kinaongezeka tu. Anaweza akapiga mmoja hapo akaipiga, wewe unaona yuko anasema nini huyu? Uelewi yuko anasema nini? Hataki kujali. Anapiga mpaka fasi angefikia mpaka aseme ya Allah, ya Allah, ya Allah. Anajikuta tu ha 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 ha. Na wengine wanapiga ha ha.
Vitu gani? Kwa hiyo shehe anasema yani hawataki kujua ameongeza nini kwenye dhikri au amepunguza nini. Naam.
Fahal min mu'tabir.
Anasema sasa, jamani, mmepata mazingatio kwamba dhikri ni tawqifia na haikubali kuongeza wala nyongeza. Aha, na lingine anasema nini?
Wa nahwihim
Anasema na mfano wa hao ulaika alkhutaba, wale watu wanaotoaga khutba za Ijumaa, khutba za Laidi, wanafanya nini?
Alladhina yubaddiluna khutbatul haja au ziyadat au
Naam. Unakuta kwenye khutbatul haja yao wana mukaddima, wanabadili, wanaongeza mambo ya kuongeza, wanapunguza mambo ya kupunguza. Wakati mwingine anaenda shehe anasema wa takdima, wakati mwingine analichukua lenye lilikuwa chini analiweka juu, lenye lilikuwa juu analiweka chini bila kujali.
wa ta'khir,
Sheikh anasema naam, basi awe makini mtu mwenye tabia.
falyantabih
Kwa nini?
Falyantabih lihadha minhu man kana yarju Allah wad-darul akhirah.
Kama anamu Allahumma jalna minhum ya rabbal alamin. Mungu atujalie miongoni mwao. Kama kweli unatoa mawaidha, unatoa nasaha, unatumia yale aliyofunza Mtume, kuwa makini sana kama una matarajio ya Mwenyezi Mungu akulipe hiyo siku ya mwisho na akuingize katika pepo yake. Allah atujalie tu miongoni mwa wale wenye kufuata sunna. Allah atujalie tu miongoni mwa wale wakielekezwa kwenye haki wanafuata na wakielekezwa kwenye batili wanajitenga nayo mbali.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.